Leo nitaongelea kitu kimoja kizuri, simple kabisa, ambapo nilikuwa napenda sana nikiwa nakiongelea ongelea sana. Najua unaweza ukawa umekaa unajiuliza, kusudi langu nilioletewa hapa duniani ni lipi? Nini ninachotakiwa nikifanye? Sasa leo nitakuachia maswali kama matatu ambayo unatakiwa kuyafanya ili uweze kujigundua kusudi lako ni lipi ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Ukweli ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ameletwa duniani pasipokuwa na kusudi, kwa sababu kusudi ndo linaanza mbele, then unafuata wewe. Yaani mpaka wewe unaletwa hapa duniani, kuna vitu tayari vilishatengenezwa ambavyo wewe unatakiwa kuja kuviishi, wewe unatakiwa kuja kupambana navyo ili uweze kuokoa watu wengine au uweze kulisolve hilo kusudi. So ukitaka kugundua hilo kusudi ni lipi, hakuna kitu ambacho kimekuja duniani hakina uwezo. Kila kitu kimekuja duniani kina uwezo wake katika maisha. Tunakuja kumwangalia samaki. Samaki alivyozaliwa ni kwenye maji, hakupaswa kufundishwa, hakupaswa kufundishwa kuogelea, tayari yupo ndani yake, ana uwezo. Umeona bwana. Ndege uwezo alikuwepo nao, hakuja kuchomwa sindano, hakuja kuwekwa kitu chochote au kufundishwa kupaa, tayari alikuwa na uwezo. So kila kitu ambacho kipo hapa duniani kina kusudi na Mungu alikiumba kwa sababu yake, kina kusudi lake. Hivyo ndani yako una powerful, ndani yako una uwezo mkubwa ambao Mungu tayari alishautengeneza. Sasa basi, ukitaka kugundua, cha kwanza angalia ni kitu gani ukikifanya kinakupa mafanikio makubwa sana. Yaani kuna kile kitu, kuna mtu tayari yeye ameshaumbiwa akiimba, yani yeye kidogo tu, oh, watu wanasema sio kweli. Yaani yeye ni kidogo, lakini kuna mtu anaaswa, anaenda mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Lakini yeye yani akiimba hatumii nguvu. Watu wanakaa like wao wanamwangalia. Kuna mtu akiingia ulingoni, labda ni mtu wa mangumi wanapigana, hatumii nguvu. Unaona kama akina Mike Tyson hatumii nguvu, nkaa tayari. Au ni watu ambao tayari wamekuwa wameshajigundua kusudi lao ndani yao ni nini, maisha yao walitakiwa kuishi kwa namna gani. Hawatumii nguvu kubwa kwa kufanya kitu ili kuweza kufika sehemu moja au kupata mafanikio fulani. So angalia ni kitu gani ukikifanya kwa wepesi katika maisha yako, hamasa. Yaani hamasa. Na kuna mwandishi mmoja anaitwa Joel wa hapa hapa Tanzania, umeona. Naye pia alisema ukitaka pia kujua kusudi lako, pia una uwezo wa kufuatilia marafiki zako. Umeona? Kama umeshindwa kabisa yani kuelewa, una uwezo wa kufuatilia marafiki zako na kuwauliza, hivi mimi nina kitu gani special? Kuna wale watu wako wa karibu, nina kitu gani special ukikiangalia yani unasema, "Woo, yeah, jamani, wewe jamaa una kitu hiki special." Hebu jaribu kuuliza watu wako wa karibu. Unajua kugundua kusudi ni kugumu sana, kwa sababu shetani mara nyingi husimama nyuma ya kusudi lako usiweze kulitimiza. Kwa hiyo anapambana sana na fahamu zetu kujua ni namna gani ya kuweza kushikilia, ni kwa namna gani anaweza kukushikilia ili aweze kushikilia yale makusudi yako au zile njia zako za wewe kutokufika ile kusudi lako. So una uwezo wa kuwauliza watu ambao wako around, mimi niko na kitu gani special? Yaani mimi nina kitu gani special? Watakwambia, bwana wewe una kipawa cha utumishi, una kipawa cha kuongea, kwa nini usikae MC? Usiwe mtu wa kuongelea watu, usiwe mtu wa kufundisha watu. Yaani kipawa, kalama ni ipo, Mungu tayari ameshaiweka ndani yako, ameshainstall. Na unatakiwa kuja kuiishi ili uweze kuwainua wengine ambao wameletewa wewe, ili uweze kutengeneza njia kwa wale ambao wameletewa wewe. Kwa ni vyema ukauliza, kama umeshindwa kabisa, uliza watu wako wa karibu. Uliza eti ni nini ambacho unahisi mimi kwangu ni kiko special, rafiki yangu. Okay, kuna nyingine unaweza ukarudi way back maisha yako ya nyuma. Kuna vitu ambavyo ulikuwa ukivifanya unavifanya kwa pafu, kwa simple, lakini mafanikio makubwa. Hilo pia huenda likawa ni kusudi lako. Jaribu kuangalia kipindi gani ambacho ulikuwa hutumii nguvu, lakini maisha yako yananyooka na nani zinaenda. Hicho kitu pia kinaweza kuwa ni kusudi lako.
Ni muhimu sana kugundua kusudi lako katika haya maisha, kwa sababu duniani tumekuja kwa mission maalum. Isije ikafika siku unarudi mbinguni hakuna kitu ulichokifanya. Na shetani anapambana vita siku na mchana kuja kuharibu makusudi ya watu wa Mungu, kuja kuharibu zile ndoto za watu wa Mungu ambazo au yale makusudi ya Mungu ambayo amekuletea wewe hapa duniani. Mpendwa, unapaswa kushuka chini kumwomba sana Mungu ili aweze kukuwezesha, kukupa nguvu, uweze kutoboa na uweze kujua kusudi lako na upite njia sahihi ambayo unapaswa kupita. Mungu akutangulie sana na akupe neema ya kujitambua pale ulipofeli ili uweze.